Wazazi. Ukiona wanafunzi.
Uchapishaji wa vitabu ghushi humu nchini umelisababishia taifa hili kupoteza mabilioni ya pesa. Mkurugenzi wa KLB Victor Lomaria akitaja kuwa pasi na serikali kupoteza ushuru, ubora wa elimu pia upo hatarini.
What these guys are doing, they are pirating last editions which are not in circulation anymore, and they are not relevant anymore.
Lomaria akiongeza kwamba biashara kwa wauzaji na waandishi wa vitabu inafifia, huku wanafunzi wakiwa katika hatari ya kukosa mafunzo yaliyo kwenye mtaala mpya.
If the student was to use the same in an examination environment, they will get everything wrong. And so it will affect the quality of education, specifically those who are taking mathematics.
Katibu katika Wizara ya Maji na Mifugo, ambaye pia alihudhuria hafla ya kutoa vitabu katika shule ya msingi ya Batolimo kaunti ya Baringo, Fred Segor, amewaomba washikadau katika sekta hii kushirikiana kuhakikisha kwamba kunayo ari ya kusoma miongoni mwa wanafunzi kwa kuchapisha vitabu bora vilivyoidhinishwa.
The way forward is to ensure that we implement the existing laws so that these people who are pirates are indeed, the law needs to catch up with them.
Vitabu ghushi hasa vya kiada vimekuwa changamoto kubwa katika sekta ya elimu humu nchini kwa sababu vinauzwa kwa bei ya chini, lakini matokeo ya vitabu bandia ni elimu duni.
Asante, asante sana kwa vitabu, asante, asante sana kwa vitabu.
Kazogunga, Nipashe Wikendi.